Kadhalika mfano tawadhu, kuwa mnyenyekevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana mutawadhi'an, alikuwa ana tawadhu, na tutapiga mifano katika tawadhu yake. Tawadhu ni baina ya tabia mbili mbovu, baina ya kibri na madhalla, baina ya kibri na madhalla, baina ya kibri kwamba wewe uwe una kiburi juu ya watu, na madhalla kwamba wewe unajidhalilisha mbele za watu. Tawadhu si kujidhalilisha wala sio kuwa na kibri. Kuna khaytun rafi' au raqiq, kuna uzi ambao kwamba ni mwembamba sana baina ya kutofautisha tawadhu na madhalla na tadhallul. Utakuta mtu anajidhalilisha kisha anakwambia anafanya tawadhu, la. Na utakuja mtu ana kibri hakikatan katika moyo wake kisha akwambia ana tawadhu. Makosa yote mawili. Maana utakuja mfano katika jalsa ya hadhara yoyote, utakuta ustadhi anketi nyuma, ankuja mwisho akakaa nyuma. Kukaa kwake nyuma ni madhhar katika madhahiri ya tawadhu, ni view katika picha na sura ya tawadhu, lakini kihakika katika moyo wake asema wale waliokaa mbele kule wote si kitu. Hii majlis ilikuwa nafaa mimi nikae pale mbele, ilikuwa nafaa nipewe mimi kalima nizungumze. Yeye ankaa nyuma, madhhar ya tawadhu. Tofauti na yule ambaye kwamba amekaa mbele, alipokuja amekalishwa mbele akakaa mbele, lakini katika moyo wake hawa wote walikuwa hapa wako juu yangu kidaraja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ila tu Mola kanistiri mimi, kaniweka mimi mbele yao, lakini kihakika wote hao wako juu yangu. Al-Imam Ahmad Ar-Rifai qaddasallahu sirrahu alikuwa akisema katika majlisi yake, lau nitapata katika moyo wangu shuur, feeling ya kwamba mimi ni bora katika mmoja wenu nyinyi hapa, hushirtu maa Hamana wa Qarun. Ajiapiza. Unajua kufika daraja ya kujiapiza ina maana umejimakini sana. Kufika daraja ya kujiapiza ina maana umefanyaje? Umejimakini sana. Anasema lau mimi nitakuwa nimehisi kati ya kwamba mimi ni bora kati ya nyinyi mlioketi hapa, basi namwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala anifufue mimi pamoja na kina Haman na Qarun. Kina Haman na Qarun wako wapi? Wako motoni. Yeye ako tayari afufuliwe na Haman na Qarun ikiwa atahisi kwamba yeye ni bora katika mmoja waliohudhuria katika majlisi yake, ambapo kwamba yeye ni al-Qutb al-Wali. Sayyidina al-Imam Ahmad ar-Rafi'i ar-Rifai alikuwa ni qutb, mmoja katika mawali wakubwa, majlisi yake ni majlisi, yeye ndio mkubwa wao. Lakini anasema lau nitahisi kwamba mimi ni mkubwa juu ya hawa walioketi mbele yangu, basi nifufuliwe na Haman na Qarun. Amepata tabia kama hizi katika madrasa an-nubuwa, madrasa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Kwa hivyo tutaka tutofautishe baina ya madhahir na haqaiq. Hizi tabia zisiwe ni fashion tu ziko juu. Kija mashallah, asalamu alaykum, unyoshe mkono chini umsalimie yule shekhe, hali ya kwamba katika moyo wangu yani utakuta mtu atamnyoshea mkono shekhe, kisha amshumu mkono, kisha aseme huyu shekhe naye ana kibri kweli, yani ankubali mpaka mimi nimshumu. Yani nilikuwa nataka inue mkono, sio? Ushazoea maana yake yule shekhe ukija yeye atainua mkono. Leo akikuachia ule mkono ukiubusu utafikiri shekhe bana huyu si wali, huyu hata si shekhe. Anakubali mimi nimshumu mkono. Wewe ulikuwa unatafuta nini kama ulikuwa utakushumu mkono tangu mwanzo? Ulikuwa unatafuta nini haswa wewe? Kwa hivyo tutaka haqaiq, mambo yawe katika moyo wetu, yasiwe katika madhahir. Yasiwe katika madhahir. Wewe kuja umemsalimia shekhe, hali ya kwamba moyo wako uamini kwamba huyu shekhe la shay, la. Mtu mathalan usimsalimie, akufulie mbali, aende zake. Wapoteza nini? Ni bora kuliko kwamba wewe wampatia mkono, hakika ule mkono watamani lao ungeliuma. Yani ule shekhe ankuachia mkono ukambusu, watamani lao ningeliuma ule mkono mimi nikaukata. Tofauti. Wazi. Katika hakika ya tawadhu pia nimesahau kunabih kwamba hakika ya tawadhu ni kwamba wewe ujione si kitu kihali ya uhakika, tofauti na kwamba mtu asema bana nafaa kukaa pale mbele lakini wacha nitawadhu leo nikae nyuma. Si tawadhu ile. Tufahamiana? Mtu aseme mimi bana nafaa kukaa pale, mimi nafaa kutoa kalima, lakini wacha tu leo nifanye tawadhu, at least nijifundishe tawadhu. La, Tawadhu ni uhisi kwamba kweli wewe hustahiki kusimama pale, kusimama kuzungumza. Tawadhu ni kwamba uhisi kweli kwamba wewe hustahiki kukaa pale mbele. Hiyo ndio tawadhu, kwamba wajua hali yako ni dhalili zaidi kuliko kustahiki makamu kama yale, kwamba wewe wahisi hustahiki kama. Tofauti na kwamba mimi nastahiki lakini wacha niwache tu, niwachie tu kwa ajili I just want to be humble tu basi, nitakuwa mtawadhu. La, si hakika ya tawadhu.